Akahukumiwa kunyongwa. Sasa polisi,
Msichana Mkenya 37 years old amehukumiwa kinyongo pale Vietnam. Hii ndio story saizi ina trend na familia inataka watu wa share hii story ifikie serikali. Huyo msichana maana amebakisha siku ngapi? 5 anyongwe. Ameshahukumiwa kinyongo pale Vietnam baada ya kupatikana na cocaine yenye ametransport kutoka Kenya hadi huko 2 kgs. Before that nataka nikuwekee story ya mama yake akielezea what happened na ilikuwaje mpaka huyu msichana alikuwa anaenda kazi majuu kama venye watu wengine wanaenda Saudia, Qatar, na ikakuwaje ikahappen akapatikana ako na cocaine kwa mzigo yake. Wacha nikuwekee video yake watch. Ukisha watch hiyo video alafu nikuendelee kukupa details polepole venye kumeenda.
mimi naitwa Purity Wangari Macharia. Mmoja akaenda kutafuta kazi na huko nje, alafu akienda akapata matibabu shida ya kushikwa ni hiyo country ingine Vietnam, alafu na akapelekwa kotini from akahukumiwa kunyongwa. Sasa polisi namuomba mnisaidie, mniletee huyo msichana huku, alafu mkitaka kumfuga mumfugie huku, mpeleke huku Kenya. Namuomba tu. Maliongea na sister yake siku ya kufika, na akamwambia ati akiona ni kusuri atakaa huko. Only that. Huyo mzigo alipatikana nayo, alipewa ni Njoroge, akamwambia apelekee mama mwingine, na akirudi ampatie kitu amrudishie. Leo akifika Vietnam akashikwa na akafungwa. Hakuongea na mtu tena, hata sister. Tuliona habari kwa mtandao siku ya Friday na ikaingia huku kwa mitandao, watu wengi wakaona, na nikapigiwa ni msichana hiyo mapacha huyo mwingine akanipigia akaniambia, mam, nilipata magi wetu alikuwa kotini na akashikwa na akahukumiwa kunyongwa.
Na tunajua msichana wetu alikuwa msichana mzuri, amekuwa akiwa msichana mzuri wa kanisa, na ndio tunataka, hatutaki kuongea sana, lakini hatuna uhakika na hayo maneno ambayo inasemekana. Na hiyo ilikuwanga mara yake ya kwanza kwenda, na unajua mtu akienda safari atoke hapa aende safari ambapo haezi jua ama nchi yenye hajui, kuna yale taratibu yenye anafaa kufuatia, the routes, naye hajui. So hatuna uhakika kama hiyo ndio njia yenye inatumikanga kwa wale the innocent souls, those who are taking their first flight. Na diposa tunaomba serikali ingilia kati na mtuletee huyo msichana wetu. Ile information yenye tuko nayo ni kwamba alihukumiwa tarehe 6 na amepewa siku 7 aweze kufanya appeal, otherwise ataweza kufanyiwa kulingana na hukumu yenye iliweza kutolewa. So tumebakisha siku 2, kwa hivyo serikali ingilia kati na mfanye haraka huyo msichana wetu arudi hapa Kenya na tutaweza kufurahia. Na tunajua ya kwamba huku nchini hakuna embassy ya huko Vietnam, na kwa hivyo yule mtu tu anaweza tusaidia ni the Minister for Foreign Affairs, and that is the Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi. You do your intervention so that we can get our justice.
Kama ako na makosa, akipatikana makosa, anaweza letwa hapa nchini ahukumiwe huku, yani afungiwe.
Guys, tumesikia venye mama yake ameelezea. Mama yake ameelezea vizuri, na kulingana na ripoti yenye inafikia watu, msichana mwenyewe anaitwa Margaret Nduta ambaye ako na miaka 37. So huyu Margaret Nduta anatoka pale Karikwe Village in Kiharu, Murang'a County. So huyu Margaret Nduta inasemekana alisafiri 2023 Akienda pale wapi? Vietnam. Alikuwa ameapply job kwa agent, na huyu agent mwenyewe alikuwa anaitwa Njoroge, ambaye alikuwa anampeleka wapi? Kazi huko majuu. Sasa Margaret, huyu Margaret Nduta anasema wakati alienda kwa siku yake ya kusafiri, wakati alienda kwa airport, alipewa mzigo na huyu Njoroge, na Njoroge akamwambia, hii mzigo nataka unipelekee kwa mama fulani, na huyu mama kuna kitu atakupatia utaniwekea. Unaona? Sasa yeye hakuwa anajua ni nini amepewa. Yeye alipewa tu mzigo na akachukua mzigo yenyewe akaweka kwa bagi yake, lakini yeye alikuwa anajua anaenda kazi wapi? Vietnam. Anaelezea vizuri koti ya Vietnam kwamba yeye alisafiri vizuri kutoka Kenyatta International Airport na akapita pale pia Bole International Airport enye iko Ethiopia, na akaenda akapita Hamad International Airport yenye iko Qatar, na kisha akaingia wapi? Vietnam, ambapo alishikwa pale na polisi wakampata amebeba cocaine 2.5 kg. Na huyu msichana Margaret sasa ndo akashikwa, akapelekwa, akafungwa, alafu koti ikachukua ika rule out na akapatikana na hatia. Sheria ya pale Vietnam ama kwa Waarabu, sheria yao ni kali sana. Ukipatikana na dawa za kulevya, sheria ni kinyongo, unanyongwa direct. Yani hiyo ni dawa za kulevya huko ni kitu ingine hatari sana, hata heri upatikane umeua mtu, kwa sababu Margaret Nduta sasa saizi amehukumiwa kinyongo, ananyongwa kulingana na sheria ya wapi? Ya Vietnam, na yeye ni Mkenya. Sasa mama yake ameona hii kitu imekuwa worst, Imekuwa mbaya kwa sababu saizi hakuna communication yenye wana communicate na huyo Margaret Nduta, wamekata communication, lakini chenye wanajua hukumu ilitolewa na ikasemekana ananyongwa baada ya siku ngapi? Tatu. Ni tatu ama ni tano? Baada ya siku tatu. Baada ya siku tatu inasemekana anaenda kuhukumiwa kinyongo na serikali ya Vietnam. Sasa huyu mama amekuja kwa serikali, amekuja na kuomba serikali na kuomba wadau wote wasimame, at least watetee Margaret Nduta arudishwe juu kuna venye sheria za nchi pia naye inaweza simama na arudishwe hapa Kenya ahukumiwe na sheria ya Kenya kwa makosa ya kupatikana na dawa za kulevya. Juu Kenya ukipatikana na dawa za kulevya obvious huwezi nyongwa, utafungwa kifungo ya muda kiasi fulani. So mama huyu na yule jamaa alikuwa anampiga interview, wanaomba kama raia na kama serikali na kama sisi ma-analysis tujaribu kushare hizi video haraka iwezekanavyo ili ifikie serikali kuu. Serikali kuu hii ripoti ifikie na ifikie media zote. So guys, kama hujawahi share video na kama hujawahi fanya kitu yote kwa hii channel ya kushare video for this one, for this our girl, maana unapata makosa si yake. Yeye si ati alikuwa anahusika na dawa za kulevya, ni huyu agent alimwekelea. Ni agent anacheza biashara chafu, maana huyu agent anatumia wasichana anawapeleka majuu kusafirisha dawa za kulevya. We anakusainia na kuambia ni contract, unaenda kazi mahali fulani, lakini anakupeleka anakufikisha pale, unafikisha mzigo. Ukishafikisha mzigo upeane, upewe pesa, anakuambia ati contract yako imefail. Unaona, anasema ati contract yako imefail, so itabidi urudi wapi? Urudi Kenya, na urudi na hiyo mzigo yenye huyo mama amekupea, huyo mwenye anakudanganya alikuwa ni contractor wako. Sasa ati amesema amepata mtu mwingine, itabidi wewe urudi wapi? Kenya, tutafute contract ingine. Na hivyo ndo mtu unarudi, unamrudishia, unampea pesa zake, anakulipa ati expenses zako, kukuwesi, anakupea dola kama 1,000, which is equivalent to 160 something shillings ya Kenya, na mnamalizana hivyo, lakini amekutumia. Ikiwa bahati mbaya kwako kama umeshikwa, sasa ndo bahati mbaya, kwa sababu hautapata pesa yoyote. Unaona, sasa huyu Nduta aliangukia mkono mbaya na akashikwa. Kuna watu wengi wamejitokeza na wakasema they do it successful. Walienda, walipelekwa na huyu agent anaitwa Njoroge, wakaenda wakafika agent, wakapeana mzigo fulani, naye alikuwa amempea, alikuwa amewapea apeleke pale, na huyu agent Njoroge akampigia simu akamwambia nini, contract yako imefail, huyo mtu amesema ameshapata mtu mwingine, so kitu tutafanya, rudi hapa Kenya na ukuje na hiyo mzigo amekupatia, alafu tu renew contract, tujaribu kutafuta kwingine, we uende, na usijali, mimi nitakulipa cost yote yenye nimekuwaste. Na wanarudi, anawalipa, anawapea 1 point, sijui ni 1,300 hapo dola, alafu Inaisha hivyo. Kumbe wewe ulimsaidia kuuza dawa za kulevya. Sasa usiposhikwa ni bahati yako, lakini Nduta ilikuwa bahati mbaya akashikwa. Sasa familia inaomba serikali kabisa ingilie kati, na mimi na wewe ndo tunaweza saidia huyu mama kupata justice yako pale Murang'a. Anatoka Murang'a County, kijiji inaitwa Karikwe Village in Kiharu. Najua watu huko wanajua hii story sana. So tusaidie huyu mama, tusaidie hii familia, at least this girl apate justice, kwa sababu si kupenda kwake. To share hii video as many people as possible kwa all platform, ujumbe mpaka ifikie serikali kuu na waingilie kati, watetee huyu msichana. So guys, hiyo ndo report imetufikia kama maanalyzer na kama ma news update na kama ma broadcaster hapa hivi ndani ya BIGY TV. Usikose kusubscribe kama hujasubscribe to this channel ili upate ma new and latest update. Thank you so much guys for watching. May God bless you. Have a nice day. Na wale wanala watapatana usiku, good night. Bye guys.